Tu shughuli yangu, chai lazima ikuje. Si aliamua, eh? Mnaona kuna madisi yao na madisi ma news anchor wamekuja kuniletea ripoti ile alikuwa anasema live. Mimi siwezi kumfuatilia. Hata nilikuwa nataka ni create studio niingie live nisikie vile anachachisha, but hi guys, welcome to my YouTube channel. I'm back again with another video. Vile nilikuwa nimwambia jana usiku vile tuliongea, naenda kutafuta keja, so leo ni hiyo siku. Yeah. Sijui tuanzie wapi, tumalizie wapi. But so far my mama ameoffer kunipatia mattress, tu vyombo kadhaa juu mamangu anakuanga na vyombo mingi, anakuanga na vyombo mob. So mattress na tu vyombo kidogo hapo iko sorted. Duvet yani nilikuwa natumia nikiwa kwetu. Hiyo nayo sina stress, nishapata duvet yangu. Yeah, kitu ingine ni gani? Kukula naye si stress, nakuwa nakula huko. Nakula kwa madhe. Yeah. What else? So ni kutafuta nyumba. Yeah. Hata kama sitapata nazidi kuhostiwa na mom hadi siku nitapata keja. Yeah, so far sahi tunaenda kutafuta nyumba. Sijui tuanzie wapi guy. Naogopa watu wananiangalia, sijazoea kushoot solo. Yeah. We, si mmeona mna nini? Mko na mambo, yani mna jam. Sijui mbona mna jam. Eh? Is it as if mimi ndo wa kwanza ku announce breakup online? Yani mnanitusi, mmekasirika, mnaongea vibaya. So nashangaa instead mnipe shoulder to lean on ama mnimotivate ama mni inspire, mnanitusi vibaya. So huku hivi niko na heartbreak huku. Sasa nashangaa hata nitafeel aje. Sasa mna expect nifanye aje guys? Hebu mniambie pia basi nyi decision yenu nifanye aje? Eh? About mtoi, nimeambiwa ati alikubali nichukue mtoi. So either kesho mimi nitaendea mtoi wangu ama alete mtoto wangu. Sijui vile itakuwa, but mtoi wangu atakaa kesho. Yeah, so sasa ni kuenda kutafuta keja. Yeah, sasa niamke hapa. Huu, niende nianze safari sasa, eh? Safari bado inaendelea. We guys, before niamue nitafute nyumba, is this a good decision to choose? Eh? Is this the best idea to make? Hmm? Yeah, mnaweza niambia hapo maoni yenu hapo comment section. Napitianga comments zenyu by the way YouTube. Kama jana nilipitia hizo comments zenyu za YouTube. Yeah, huwa napitia naona. Yeah. Hata sijamaliza kupumua nywele. Eh? We, so tuende tukaangalie. So guys, acha tuanzie na hii side za huku. Sijui kama nitapata hii side. Niulizie hapa. Huku naona kuna kaka kuna nyumba za single room. Acha niulizie hapa nisikie kama nitapata. So guys, nimekuja kuangalia huku, ninaambiwa kumejaa, but ilikuwa kusmart, huku kumejaa. Acha niende niangalie tena kwingine. Sasa kuna vacant ni gani, bed ama single? Oh, hii. Hii ni how much? 35. That's the good price nilikuwa nataka guys. Yeah. Ooh. Acha niwaonyeshe vile inakaa.
Ni kubwa. 55 oven. Ni kubwa hata bedroom.
Acha niwaonyeshe.
Nayo ni kubwa na kuna mahali pale pa kuweka Viatu, bag.
Hizo nini tu.
Naona unaweza
Unalipa na nini deposit?
Sasa kuna penye siku unaongea mnaongea na mwenyewe kama mnaweza lipa kidogo kidogo deposit venye mtasikizana.
Ni agent ama ni nini? Kete.
Ah, ya mwenyewe. Na kuko sawa, maji iko hapa, kuna ya shimo unaweza fika nayo unafua.
Oh.
Sasa ya fresh ni 10 bob mtungi moja.
Oh.
Eh, kuko sawa, shawaiona tu one nini double with the toilet.
Hii ni double the toilet guys, 5500 iko aje? Siko sawa? Ona sitting room vile ni kubwa. Hmm? Kuna hizi cabinet 55. Lakini sasa niko peke yangu. Acha hiyo ingine ina prefer hiyo ingine. Mimi sijapenda hiyo, acha nitoke huko. Hezi mwambia sijapenda but si it's dirty. Inakaa sijui aje inanuka. Kuna hii ingine. Sasa tuingie ndani tuone. Huku kuna vacant mob. Wow. Huyu mtu ameweka mahindi. Hii nayo ni supu kushinda ile ingine. Hii iko safi. Ona cabinet vile ni supu. Hii nayo iko safi. Hii ni smart. Bedroom 55. Hii nayo iko best. Kwa hiyo 55. Choo. Hii iko sawa. So guys, mnaona aje? Sio ya 35 iko sawa? Na hiyo at least is a good price for a single mom, a bachelor. Yeah, I go for 35. Hii 55 we. Hii kama niko na familia but juu sina familia, I choose 35 mi peke yangu. Hii iko sawa lakini hiyo price for me it's a no. Tena ingekuwa at least nimechagua 55 ninge go for this one. Hii iko safi kidogo. Yeah. So sasa tuangalie hapo chini. Nikipata at least nilipata ni spacious, nionyeshe nione nichague kati ya nyingine tena na ingine. Sitakufa moyo. So tuende tuangalie kama tutapata tena 35 spacious ama 4 spacious. Yeah, unique. My baby girl.
I found an old photograph today, tucked away in the dust and the gray, reminded of the nights I couldn't sleep.
Kitu imenichafua roho kwa hii nyumba. Unaona hii ni bedroom, ona dirisha. Unaona huku nje mang'ombe, masamadi, manguruwe, harufu ya nini? Hiyo harufu ya inanuka inaingia hadi kwa hii bedroom. Harufu ya hizi masamadi na nguruwe ni mob, unaona? Inaingia hadi kwa bedroom. Yaani hii bedroom inanuka tu masamadi. It's a no for me. Let's go to look for another one. Acha niangalie tena huku kwingine. Ako wapi? Single room. Hey, I go for this one. Hii ni supu. Cheki. Ni how much? How much? 35. Wow. Guys, kuna deposit? Wow, ni supu. Yeah. Wow. Nini hii guys?
I found an old photograph today.
35. Guys, option number 3. Yeah, number 3, option number 3. Acha tuangalie kama kuna vacant huku.
Tuone sasa hii ni ya mwisho. Tuone tuta prefer gani, but hiyo the second one naye imenibamba. Sasa huku sijui kama kuna watu. Sijui huku kama kuna watu. Sasa nitauliza nani huku? Hodi. Hodi. Sijui kama kuna watu. Sasa kuna vacant? Imejaa? Huku kumejaa guys. Tuangalie place nyingine. So guys, nimetafuta hadi nimechoka, eh? Huku si kurahisi, but mbona lakini nimependa range inachezea tu 35. That's a good price for a bachelor like me. Hiyo range iko sawa, 35 35. Sio hiyo 35 ya kwanza, hiyo nice sitaki hiyo. Hiyo kunanuka manguruwe na mang'ombe, ai sitaki hiyo. So option ni house number 2. Kuna ingine nilikuwa nimeona but walikuwa wananiambia ati nisirecord, nikaacha. Hiyo ilikuwa 4K. Itupia ilikuwa spacious but so option nimechoose gani? Hiyo yenye nilikuwa hiyo yenye iko na tiles za brown, that one is perfect. Yaani ni kusafi. Yeah, kumechill. So tuangalie saa. Shida saa wameniambia wanataka deposit but naweza ongea na wao. Sasa tuone kama ndamconvince nisilingie na deposit. Cause hey, itakuwa saa ngapi? 7K. Yeah. 7K. So we choose that one, we go for it. So next step ni moving in. Ama kesho niweza nenda na nyinyi nikilipa, nikipiga duster. Yeah, tuki move in sasa. Get ready with me to move into my new space. Just need to breathe. Yeah. So nilipe, tukishamaliza story ya nyumba sasa. Naona nikichukua mtu huko huko, mambo mtu itakuwa aje, at least hata akikam tushapata nyumba, haitakuwa na stress. So thank you so much. Yeah. Unaona kuwa na supporting mom vile ni mzuri, eh? Mamangu at least ananipiga support. Anything that I want to take a step, ako na mimi hapo. So I really appreciate. Yeah. So sasa ni kwenda kwa mom tuone anapika nini, nimsaidie na some things. We cook supper. So mi story ya nyumba nikishamaliza sana naanza kushughulikia, ni step by step, eh? As long as mali yako akosi chakula, hiyo ndio tuna nini nini. Sio shida mali anani stress. Ajongi kushughulikia mtu ile vitu zingine, ajongi kushughulikia mtu sasa ndio ananipea wasiwasi, but sijui bora ni mtoto wake atamshughulikia asiteseke ama asikose food ama akuwe tu mzuri. So sasa ni kwenda home. I hope you have enjoyed this vlog with me. Chai lazima ikuje. So najua mnangoja chai, lakini acha nimalize tu shughuli yangu. Chai lazima ikuje. Si aliamua, eh? Mnaona kuna madisi yao na madisi ma news anchor wamekuja kuniletea ripoti ile alikuwa anasema live. Mimi siwezi kumfuatilia. Hata nilikuwa nataka ni create studio niingie live nisikie vile anachachisha, but as long as hajaanza na vurugu pia mseti vurugu. Akileta vurugu vurugu pia mimi naanza vurugu. So see you tomorrow guys as we move into our new house. Bye.